看看你，人家都那么对你了，你还
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea basi mwenzie akaanza kumwambia hebu jione.
出息样。
Yaani unaonekana umeshakata tamaa kama vile umeshapoteza kila kitu.
我认真的问你呢。
Hivi uko serious kweli?
是很严肃的告诉你。
Alafu wakati mwingine nakwambiaga kila siku unajua.
哎，你真，
Yaani unanikatisha tamaa sana wewe.
现在你看看你像什么样？
Hivi unajua sasa hivi umekuwaje? Yaani kama vile mtu fulani uliyemwagiwa maji.
六神无主的样子。
是啊，
Anasema ni sawa.
我也不知道我怎么了。
Hata na mimi mwenyewe sijui hata na matatizo gani.
哎，其实你跟他差距还挺大的。
Lakini hata hivyo nikikuangalia wewe na yule mnatofautiana sana, kuna gap kubwa sana.
你又知道？
Kusema kuna gap kubwa, kusema ndio.
那小子在屋里面休息的时候，好歹有人照顾他吧。
Unajua yule anaonekana atakuwa tu na lazima ni mtu anayetokea kwenye familia nzuri.
诉你杨丽，
Nishakwambia Yang Li,
打听别人的隐私。
uwage unaachaga kuingilia mambo binafsi ya watu.
嘿，
Kaka, hapo ndo ushapoteza hapo.
得受，你看看你，跟人家差距那么大啊，人家好歹有几年的感情基础，你呢，这么长时间磨个屁都没磨出来。
Sasa namwambia hebu ukiangalia bosi wako jinsi alivyo, na wewe hivi kweli mnaendana? Lakini mwisho wa siku nisikukatishe tamaa sana. Sasa wakishakasirikianaga,
咱这差距虽然，
mimi ninavyojua wewe na yeye hapana, hamfanani hata kidogo.
兄弟，我还支持你的，
Lakini bado mimi nitakusupport, mimi si ndugu yako.
你能不能干点这事？
Utanisupport? Utanisupport kwenye nini?
啊？
Sasa uwaga wanavutana kwa maneno, lakini kuna muda wanakuaga tu wanaelewana. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio kama hivyo.
还让
Unajua lakini bado anahitaji kufarijiwa, Atakuwa bado anahitaji kufarijiwa.
呦呦呦呦呦，我还没说呢，你
Mpaka sasa wewe mwenyewe hujazungumza chochote, hujataka kumwambia chochote, unafikiria nini?
说，咱老板是不是有什么特异功能啊？
Kuna wakati mwingine nashindwa hata nikwambie kitu gani.
不用空，还是背后
Lakini hebu nikwambie, unadhani labda pengine atakuwa na sifa za kuwa naye kweli?
会不会咱俩都是备胎？不是，
Manake usikute labda huyu anajaribu kuwa kikwazo tu, labda pengine bosi wako anakupima nini?
啊？
Unamaanisha nini? Kijana amekata tamaa sana baada ya kuona kuna mwanaume mwingine sasa. Ambaye sasa ndo mpenzi wake na bosi. Sasa sijui ndo kusema anampenda. Hasa mtazamaji, usisahau kwamba hawa wawili bado wanafanya uchunguzi. Yule mwanamke ni nani? Walikausha na walianza kumfuatilia. Sha Yusheng alimuona live kabisa kwa macho yake. Akamwambia kumbe huyu mtu inawezekana kabisa tukamkamata. Sasa wewe na mimi tuanze kumfuata taratibu taratibu.
你还真来找我了？你可是无事不登三宝殿啊！
Hasa tatizo ni kitu gani shoga yangu? Maana yake ghafla tu kama umeninunia tu.
你上次跟我说的神秘礼物，
Ni zawadi gani ya siri ambayo ulikuwa unataka kunipatia?
你不是说你不关心，
Lakini si wewe uliniambia kwamba huhitaji ama?
跑到这里来问我啊？
Ghafla tu umerudi tena kuniuliza ni zawadi gani?
不过呢，上次的事情你还没哄我呢。
Hata hivyo kilichotokea mara ya mwisho bado hujaniomba radhi.
陆真真有完啊，我约会
Alafu baadaye mimi nina appointment nataka niondoke.
话不好，
Ukishindwa kuniomba radhi sasa itakuwaje?
左手
Sishawishiki hata kidogo.
我总说话不好，要不然
Hivi unafikiria nini mpaka sasa hujaongea chochote?
我这心情一下子就好了。
Maana yake mudi yangu mimi ikikaa vibaya, naogopa hata sura yangu itabadilika. Wakati alipokuwa akipakapaka hivyo vya kupaka, Miss Ma akakumbuka alichokiona katika
不在，
ile picha ambayo huwa inamjia akimshika mtu mkono.
杨丽也去了工程部，监控一切都没有问题。
Lakini alikumbuka pia alichoambiwa na msaidizi wake ya kwamba mara nyingi basi yule Mr.
我知道了，
Lee anapokuwa hayupo pale hotelini, hoteli inakuwa salama, ripoti za hovyo huwa haziji.
可爱。什么呀？
Huyu naye vipi? Sasa aliondoka pale haraka akasema nimeshapata majibu. Kumbe huo usiku huyu mtu huwa anafika mpaka katika sehemu ya mapokezi na kazi yake ni kuchukua vitu vya wanawake tu. Kama pale amekuta kuna mkoba katika sehemu ya mapokezi, Akaondoka akaenda mpaka katika sehemu ya kuogelea. Katika dimbwi la kuogelea wanaita swimming pool. Sasa wakati anafanya haya matukio yote, basi kijana Shai Yushin alihakikisha yuko busy akiwa anamrekodi, anafuatilia kila kitu huku anamrekodi. Unaona? Sasa huyo jamaa anaendaga mpaka katika sehemu ambayo ni kile chumba cha walinzi pamoja na maafisa usalama. Kichumba kile cha security. Anafika pale anafuta zile video zote ambazo zitakuwa zimemrekodi wakati anapita pita kwenye kamera. Sasa hatimaye bosi amekutana na Shai Yushin, wakawa sasa wote wana shauku.
放心，
Na akamwambia nimeshagundua ni nani huyu na tayari nina majibu na ufumbuzi wake.
能贸然行动，他
Tusiende haraka, huwezi jua huyu jamaa pengine atakuwa ana mwanasheria.
必须去确认一下。
Hebu kwanza tuhakikishe tumethibitisha. Tukisha kuwa na uhakika tumethibitisha ni yeye, mambo mengine yataendelea.
对，
Sasa mwambie Sushan naye akienda kufanya usafi achunguze huko chumbani. Binti Sushan sasa asubuhi tena, unajua tena room service. Ameenda kule kusafisha na nini, akaja anajibu.
他把东西都放在浴缸里，我用手机偷偷拍下来了，吓死我了。
这事
Binti na alikuja na ushahidi akasema huyu jamaa ndani kwake kuna vitu vingi sana vya wanawake. Na vile vile nimeingia katika hicho chumba nilikuwa natetemeka kweli kweli. Sasa binti alienda akaorodhesha baadhi ya vitu alivyovikuta mle ndani.
呢？去趟李律师房间。
Aisee, bosi wako anakutafuta haraka sana, msema uende ukamuone.
这件事情可跟我没关系。
Jamani, hili jambo mimi halinihusu. Msije mkasema nimeenda huko ndani.
马总，
Hatimaye walienda kumhoji sasa huyu jamaa anaitwa Mr.
继续住在你这家，
Lee. Nasema mimi sitoendelea kukaa kwenye hoteli kama mambo yenyewe ndio haya.
你们这家酒店
Hii hoteli inaonekana kabisa kuna mambo ya ovyo ovyo siyaelewi.
曝光。
喂喂喂，说话注意点。什么不干净，什么不诚信？
Mteja amekuwa akitoa lawama mara kwa mara. Leo sasa wakamwambia tuna ushahidi ni wewe.
你们不用跟我耍无赖。
Kwa hiyo leo pamoja na bosi wenu mmekuja hapa kunipa kesi, si ndio?
销售，
Nyinyi wote mnataka kunitengenezea kesi za uongo uongo, mimi sitakubali. Wakamwambia basi ikiwa unaona si wewe, acha tukuthibitishie.
这什么呀？这是这几天酒店客人所遗失的物品，以及我们酒店内部所遗失。
Sasa hivi ni vitu ambavyo viliibiwa katika hoteli hii na vimeorodheshwa katika orodha hii. Katika hii karatasi. Sasa anaambiwa hivi vitu vyote vilivyopotea tumevikuta hapa chumbani kwako. Jamaa akasema mimi havinihusu hata kidogo.
当然有关系，这都是我们酒店的东西，你屋里为什么这么多？还有，你浴室里这么多东西，你想开店呢？
Sasa tazama jinsi walivyombana, amefikia katika kipimo ambacho hawezi tena kuruka. Na walivyoenda upande wa pili walipata hivi vitu, na ndio vitu ambavyo vimeorodheshwa katika ile orodha.
你还想说什么？
Kitu gani kingine sasa utatuambia?
你们这是栽赃，这
Hapana, huu ni mtego, mtakuwa mmeniingiza kwenye mtego nyinyi. Hapana, mmepanga.
我要去发长微博。
Nasema nitaposti kwenye mtandao.
我说你没搞错，
Nyinyi sasa jamaa anakataa. Mr. Lee anasema anatengenezewa kesi kwamba ni uongo, hii kitu ni feki.
捉贼啊！
Sasa wakamwambia sisi kwenye hoteli wetu hamnaga vitu vya ovyo ovyo kama hivi. Watu kuibaiba, siji kudokoa dokoa vitu, hapana vitu kama hivyo.
啥时间的？
Unasemaje?
其实一开始也不是我提的，
Lakini Mr. Zhao, mimi ndo nimeletewa hiyo kesi, mimi hata sijui chochote.
说这件事情传的。
Mara ya mwisho aliniambia kama nikisikia kuna uvumi wa aina yoyote nije nikuwafahamishe. Huyu Mr. Zhao huyu mtu fulani hivi ovyo sana, ni mtu ambaye ni mkurugenzi wa mambo ya mauzo na masoko. Anaitwa Mr. Zhao Qingfeng.
宋总，
Sasa kuna Mr. Song. Huyu Mr. Song sasa ni mjomba wake na binti yule Miss Ma.
所以
Sasa sijui kwa nini Mr. Song huwa anapenda apewe taarifa na huyu Mr. Zhao.
是我
I mean Mr. Zhao. Mr. Zhao huwa anampa umbea wote unaoendelea ndani ya hoteli.
太抱歉，宋总，
Kwa hiyo basi Mr. Song akaanza kumuuliza, hebu niambie nini ambacho kinaendelea?
下来没消息啊？
Maana yake mpaka sasa mbona sina habari yoyote?
只是
Kuna habari moja tu ambayo nafikiri sijakufahamisha vizuri.
完全匹配您爱，
Sasa sijui kama hiyo habari hata nikikupa utafurahi.
压根儿就没有走领养程序。现在这样大海捞针就比较麻烦了。
就算大海捞针，你也得把他给我找到。
Lakini tukitazama hapa Mr. Song tunamwona yuko busy mara kwa mara, huwa anashika picha ya huyu mtoto mdogo. Mtoto mchanga huyu. Je, mtoto huyu ni nani? Mara kwa mara anapotazama huwa anajiuliza swali. Anasema, je, uko wapi?
没遇见鬼，我可听说这家酒店闹鬼。
Sasa kuna watu wengi ambao katika hoteli hii ukienda katika sehemu ya kunywea chai wamekuwa wakiambiana au kusambaza zile taarifa. Wengine walikuwa wamesikia hizi habari kwamba katika ile hoteli pale kuna mizimu. Hawa ni baadhi ya wateja ambao asubuhi sasa wameenda kupata breakfast.
可爱。
Unajua zile hoteli zinatoa pia na breakfast ya asubuhi. Wakaanza kuambiana kwamba tuondoke katika hoteli, inasemekana kuna mambo ya majini majini.
来跟我解释什么的话。
Naomba mnipe maelekezo, la sivyo sitaelewa mtu yoyote.
今天带路这
Lakini mimi nililetwa hapa na Luzenzen na hakuna kingine chochote.
真的什么都没有。
Nimekuja naye hapa ili nikuthibitishie kwamba mimi na yeye hatuna mahusiano yoyote, na ni ngumu sana mimi kukusaliti wewe mpenzi wangu.
韩元斌，
Hayon Bin,
没有明白。
nafikiri wewe uelewe kitu kimoja. Mimi na wewe kweli tulikuwa tunaelewana zamani, lakini sasa hatutaelewana kabisa. Lu Zenzen akaona binti kama anaigiza, mbona amekasirika sana?
其实呢，消失的这段时间啊，
Akaanza, unajua Yuan Bin atakuwa amekumisi sana.
有我呢。
Nafikiri haitakuwa vizuri sana kama ukimfanyia makusudi.
这不是你胡说的时候，你
Yuan Bin akaanza, hivyo mbona kila kitu kwako unafanya ni kama masiara?
我身上泼脏水的。
Umenileta hapa mbele ya mpenzi wangu ili kusudi unidhalilishe au maana yake ni nini sasa?
哎，好了好了，你看你气的那样。哎，行了行了，我不就是跟你们俩开个玩笑吗？都那么，
Binti kwa kujishaua akaanza kumwambia, hivi nyinyi mko serious kweli?
我呢，
Ikiwa mtu hujaonana na mpenzi wako muda mrefu na mmekuja kukutana, si muongee tu.
我可以把它还给你，
Haya basi, kama humtaki sema nimrudishe.
个助理。
Lakini unaonaje ukiniazima yule mwanaume wako mwingine, msaidizi wako yule Shai Sheng? Unaonaje ukiniazima niwe naye kidogo? Hivyo Lu Zenzen,
不是，只要是我身边的人，
ni kweli kwamba kila mtu ambaye yuko karibu na mimi mara zote lazima na wewe utake kuwa naye?
你干嘛这么
Kwani nani amesema kwamba mimi nataka kuwa naye kihivyo na wewe?
现 在用
Mimi nimesema namuazima tu kwa siku chache.
这么较真儿吗？
Sihitaji kama nikisema kitu basi ukichukulia serious kiasi hicho na wewe. Akamwambia inaonekana unamchukulia serious sana. Akamwambia upuuzi tu, usinisemeshe chochote.
生气啊！
Na wewe kazi siku zingine sio kama kila nikisema kitu ukasirike.
这有我陆真真在的地方就不缺狗，
Unajua popote napokuwepo mimi nikiwa na wewe, najua kama wewe ni mtani wangu tu. Halafu wewe ni bosi sasa.
那可就不太好。
Kuna haja gani sasa ya kukasirikiana?
拍到咱们俩姐妹情深的画面，那倒是还挺不错的。
Natarajia napokuwa karibu na wewe basi utanionyesha kwamba uko karibu na mimi pia.
可爱，那看到没？那边那个就是一个记者，常年跟着我拍的，所以呢，你得配合一下，嗯。
虽然恶心，但是姐妹情深的戏码，我也不是不能跟你演。
所以呀，
所以你到底什么时候走啊？
干嘛那么着急赶我走呀？你可别忘了咱们俩约定的代言合同，我可是为了你把我的档期都空出来了。哎，你放心好了，你跟我搞好关系。
Haya mtazamaji, nilikuwa nafuatilia kwa karibu hapa. Basi binti huyu Lu Zenzen inaonyesha kwamba basi pana kitu ambacho alipewa ni kama kazi ambayo alipewa na baba yake na kijana Yuan Bin, na basi ndo amemuelezea rafiki yake. Pana jambo ambalo labda pengine Yuan Bin mpenzi wako atakueleza yeye mwenyewe. Mimi nimefanya kile kitu ambacho nilielekezwa kufanya tu.
啊，你们聊吧。
Haya, mimi nawaacha, endeleeni kuongea.
我呢，现在
Sasa unaona sasa hapa basi kijana alisogea ili kusudi aanze kuongea na mpenzi wake.
不过啊，借我几
Na kumbuka nimekuomba unisaidie yule kijana wako, nataka kuwa naye kidogo kwa hizi siku mbili tatu.
嗯，怎么样？都拍好了吧？知道该怎么写了吗？
明白，您看一下吧。
哎，不用看了，这重点要写的就是 GR 根本就没有闹鬼，都是传言。我呢，马上就要跟 GR 签约了，所以我希望你那些兄弟姐妹们都给我
Wakati walipokuwa wakizungumza pale, kulikuwa kuna mwandishi wa habari ambaye alikuwa akizunguka huku na huko pamoja basi na huyu binti, na
只要以后
吃饭。
alimuomba Hakikisha unapiga picha na hii picha hakikisha unaenda kuiposti na uiweke kwenye gazeti.
干嘛啊？
Sasa kidogo anaanza kumuuliza, vipi unakwenda wapi? Huyu ni yule kijana anaitwa Shayu Shan ambaye ni msaidizi wa Miss Ma.
你好，你有什么指示吗？
指示倒没有，不过通知倒是有一个。我助理呢这几天生病了，所以没有人陪我跑通告。刚才呢，
Wakati walipokuwa wakiendelea kujadili hapo, akamwambia sasa nimekuazima, nimeshamwambia muhusika
拜托，
kwamba vyovyote tutakavyokuwa mimi na wewe inabidi tutoke, kuna shughuli inabidi uanze kunisaidia. Sasa kijana anamwambia mimi sifanyagi shughuli za kike.
再说，
Akamwambia sikiliza, wewe si ni msaidizi wake? Ah, sawa ni msaidizi wake, lakini haimaanishi kwamba anaweza kuwa msaidizi wako pia.
我一点经验都没有。
Nafikiri tunaelewana. Akamwambia nafikiri ikiwa basi tumeelewana kwenye hilo, bosi wako ndo amesema kwamba tuongozane mimi na wewe. Kuhusiana na ustaarabu wowote unaohusiana na mimi, nitakuwa nikikufundisha taratibu, utaanza kujifunza.
最好呢给他捎句话，这我跟GR的合同还没签约哦。
可爱，请你相信我，他陆真真就是唯恐天下不乱。
Mezani pale kijana akaanza kujieleza.
袁斌，
Basi binti akamwambia Yuan Bin, nilishazungumza na wewe awali.
跟你说过了，我们两个人的问题根本
Matatizo yanayotuhusu mimi na wewe yasiingiliwe na Lu Zenzen.
我知道，
Kijana akasema naelewa.
不告而别。
Sikustahili kuondoka bila kukuaga. Anamwambia sasa, mpenzi wangu, naomba uniamini.
我也不想牵连你。
Mimi pia sikutaka kukuletea, yani sikutaka tuingie kwenye shida yoyote.
给我一个能够自圆其说的理由吧。
这一切都是因为我的父亲。我父亲的生意在泰国不断的扩，
Basi kijana alianza kumuelezea story ambayo basi binti alikuwa haifahamu, lakini alianza kumuelezea taratibu.
不断的扩。
Akamwambia nataka nikwambie kwamba baba yangu ni mfanyabiashara ambaye biashara zake zilianza kutanuka ndani ya nchi ya Thailand. Pana watu wengi ambao ni washirika wake wa kibiashara, washindani wake, walianza kumletea shida.
他们
Sasa wakaanza kunitafuta mimi ili wanitumie mimi kama mtego. Basi ndio hivyo mtazamaji, tunaishilia hapo katika episode ya 18. Wakati tukiwa tumeikamilisha basi episode ya 18, weka mkao wa kula, bado nitaendelea. Hii tamthilia ni tamu kweli kweli, na ni moja kati ya tamthilia imekaa kitofauti sana.
突然我
Tutaendelea 19, 20, 21 kwenda tu mbele. Wewe endelea kusalia nami, hakikisha tu uko pamoja nami kila wakati, nitaendelea kuposti hapa. Hakikisha una subscribe, una bofya kengele, hakikisha pia basi una share, una like, una comment. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Nitaendelea kuwa pamoja nawe kila wakati, kila mara. Mimi ni yule ambaye basi huwa najali sana watu wangu na kuhakikisha kwamba burudani inawafikia wakati wowote ule.
我们之间永远留下空格。也许我们是。
Wakati huo basi, mtazamaji, napenda ufahamu kwamba tutakuwa tukiendelea basi katika chaneli yetu nyingine ya Michael Lukindo Mr. Informer. Tutakuwa tukiendelea basi kufanya mambo kila wakati hadi pale ambapo basi tutafika tamati kabisa. Kumbuka tamthilia hii basi jina lake inaitwa Love is Fate. Ni miongoni mwa tamthilia bora kabisa na nina imani kwamba utaendelea kufuatilia. Basi mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Hii ilikuwa ni episodi ya 18. Tutaendelea na 19, 20 na zingine zote mbele. Wewe hakikisha tu unaendelea kusalia nami, hakikisha unaendelea kuwa pamoja nami ukiendelea kufuatilia burudani hii safi kabisa. Haya, asante sana kwa wakati wako. Basi tutakutana katika episodi ya mbele.
也许我们是乘客，需要慢慢去懂得。
Lakini bila kusahau pia mtazamaji, basi hakikisha unamfahamisha na jirani yako kuhusiana na tamthilia hii. Ni muhimu sana kwa sababu wakati wote ule inafaa na yeye pia ajue ya kwamba tuna burudani ya aina yake kupitia chaneli yetu hii ya NewTV Swahili Vibe. Mambo ni mazuri, mimi niko pamoja nawe na kazi yangu ni moja tu, kukupa burudani.
一个对着空气诉说。